Rapa WAKAZI ameamua kuandika kitu kuhusiana na sakata la Harmonize na mziki pamoja na WCB. Unakumbuka ni siku chache tu Harmonize ametoka kutoa shutuma nzito sana akishutumu kampuni ya mziki ambayo amekuwa akifanya nayo kazi kama distribution company kwa muda mrefu, lakini pia amewashutumu WCB ambao nao anasema wamekuwa wakishirikiana na muziki katika kumuibia fedha zake kupitia usambazaji na uchapishwaji wa kazi zake. Sasa WAKAZI amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika mtazamo wake kuhusiana na hiki, ambapo ameandika vitu vingi kiukweli. Kwanza ameshare screenshot ya ujumbe wa Harmonize na yeye akaandika, Harmonize saga in taswira mbili. Nimekuwa naona post za Harmonize kwenye IG story and must say zimenipa range ya reaction. Nitajitahidi kuelezea both extremes. What happened? Apparently hapati chochote kwenye digital platforms na anawalaumu distributors wake ZIIKI Media na anadai wanashirikiana na WCB Wasafi kumhujumu. Pia ameeleza kuwa sio tu regular earning bali na publishing rights zake. Ameomba watu wamsaidie, watu loyal and lawyers, wataalamu na hadi naibu waziri Mwana FA. Why inasikitisha, matters za kwenye tasnia zinashindwa kuwa solved professionally. Harmonize kuomba lawyers wamsaidie inamaanisha yeye wala Konde Gang haina wanasheria wa kufuatilia. Pia ni kama alisaini mkataba bila kujua anasaini nini. Expectations zisipofikiwa comes disappointment, kwa maana kwamba yale matarajio yasipofikiwa, disappointment inakuja ama kuvunjwa moyo kunakuja. Why inafurahisha, Harmonize hakufanya due diligence kabla ya kuchagua distributor. Tetesi za ndani kabisa ni kwamba Diamond anaubia pale ZIIKI Media. So hii ni mpya kidogo, mwenyewe sikuwahi kujua kwamba WAKAZI anasema kwamba kwa mujibu wa tetesi ni kuwa Diamond naye ni partner wa Ziiki, sio tu kama msanii, kwa sababu ZIIKI Media inafanya kazi na Harmonize, Diamond Platnumz, Darassa pamoja na Rayvanny. So kwa hiki ambacho anakiandika WAKAZI ni kwamba ZIIKI Media, Diamond pia ni sehemu ya wamiliki kwa sababu anaubia pale ama anashare pale Ziiki. Ameendelea, so karudi kwa watesi wake indirectly. Nimeona anasema hajawahi kulipwa publishing kabisa na anahisi anaibiwa. Nimefurahi kwa sababu at least msanii mkubwa anaanza kuhoji. Tumeanza kulipwa mirabaha, ila kuna vitu vingi vya kurekebisha na vingine vya kuclarify. Pengine hii itazua mjadala mpaka zaidi, pengine utakuwa ni muda mwafaka kuwaelimisha wadau tofauti kati ya record deal na publishing deal. Je, ni sahihi kwa Harmonize kuwalalamikia ZIIKI Media kuhusu publishing? Ikumbukwe Ziiki are just distributors. Hitimisho. Tumepambania haki miliki, mirabaha, maboresho ya mfumo wa tasnia, urasimishwaji wa sanaa, bima ya afya na kukopesheka. Njia ya kwanza ilikuwa ni kuunda umoja usio rasmi kwenye mabano WhatsApp groups na ulio rasmi kujiunga kwenye vyama. Sasa wasanii wamekuwa nyuma sana kushiriki, ila yanaanza kuwafika hapa ndio wanaanza kuhoji maswali na kulilia msaada ambao pengine wangekuwa wanaujua na kuupata kama wangekuwa wamejiunga TUMA na wanashiriki kwenye majadiliano yetu. Hata naibu waziri anayemuomba msaada huwa tunashiriki naye kwenye mijadala. So msichukulie poa, TUMA ni Mtakuja Primary School, the leader. So hapa ameandika mtazamo wake na kuhoji baadhi ya vitu, lakini pia amesema kwamba wasanii ni muda sasa wa kujiunga kwenye vyama hivi vya wasanii. Mfano mzuri TUMA, ambao kwa namna moja ama nyingine wangekuwa na nafasi kubwa pengine ya kumsaidia hata Harmonize kama angekuwa ni memba ama amejiunga huko, kwa sababu wanazungumza mengi, wanapeana elimu na pengine wanakuwa na nguvu ya kutatua masuala yanayomhusu msanii mmoja mmoja ama tasnia kiujumla. Mtazamo wa WAKAZI ni huo, na anahoji kuwa Harmonize alisaini mkataba bila kujua anasaini kitu gani, lakini pia kwamba Konde Gang haina wanasheria mpaka Harmonize aje kutangaza kuwa anahitaji wanasheria huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini lingine ambalo anahoji ni kwamba kweli alishindwa kufanya hata ushushushu ama utafiti wake kabla ya kujiunga na ZIIKI Media, ambayo kwa mujibu wake Diamond Platnumz ni partner wa ZIIKI Media. Kwa hiyo Harmonize ni kama alirudi kwa wale wale ambao waliwakataa, kwa maana ya WCB, ki vingine, yani indirect. Hajaenda direct zaidi tu ameenda indirect, au sio? So ni kuwa ZIIKI Media ni kama ni ya Diamond pia, kwa kuwa yeye ana share pale ama anaubia, kwa maelezo haya ya WAKAZI. Na ndio maana nahoji kwamba Harmonize kweli hakuyajua haya. Mwisho wa siku amekuja kujua kwamba halipwi haki zake, kuna fedha nyingi sana ambazo anazipoteza, na amewatupia lawama ZIIKI Media pamoja na WCB. Tusubiri tuone mwisho wake utakuwaje, kwa sababu nimeona Seven Mosha Amemwahidi Harmonize kwamba atamtafutia kampuni nyingine ya usambazaji na uchapishaji wa kazi zake, na hii kwa tafsiri fupi ni kwamba anaachana tena na Ziiki Media, hawezi kuendelea kufanya nao kazi. Na Seven Mosha amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi sana, of course wakubwa kutoka hapa Tanzania, Alikiba, Ommy Dimpoz. Hivi karibuni pia tumeona amemtangaza Aslay, naye yupo katika miongoni mwa wasanii ambao wanasimamiwa na Seven Mosha, au sio? Tusubiri tuone hicho ambacho atakifanya, lakini haya ni neno ya wakazi ambaye ameamua kuandika, lakini pia kuhoji baadhi ya vitu. Una maoni gani? Una mtazamo gani? Hapo kwenye sehemu ya comments, and then make sure umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.